Crazy Rocket now available on PMBet.
794 16 00 00 au 0675 66 63 33. Na hapa ningependa kusisitiza jambo la msingi. Jezi hazitauzwa Superdome, kwamba utakuja pale na shilingi 45,000 yako alafu niambie nipe mimi moja tu nyekundu naitaka. Hatutafanya biashara hiyo hapo Superdome. Superdome tutawapa jezi wale watu wote ambao watakuwa wamelipa shilingi 250,000. Biashara ya reja reja, biashara ya jezi moja jezi mbili pale Superdome haitofanyika. Kwa hiyo usije na 90,000 yako mkononi ama shilingi 45,000 yako mkononi ukanivizia nimekaa pale Superdome ukanambia semaji 45 yangu elfu hii hapa nipe jezi ya blue. Pale hatufanyi biashara ya uchuuzi. Pale tunakwenda kuwapa jezi wale tu waliolipa kiingilio cha shilingi 250,000, wataingia ukumbini kufurahia sanjari na kupewa jezi zao. Wale wengine wote wanaohitaji kununua kwa njia tofauti wasubiri kwenye maduka mbalimbali ambayo tayari wameshaweka pre-order. Sisi cha kufanya tutasaidia kuyatangaza maduka yote ambayo yatakuwa na jezi za Simba ili kuwarahisishia wana Simba kuweza kununua jezi zao kwa haraka na kwa urahisi. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo tulitaka kuwaambia wana Simba ili kwa pamoja twende tukashiriki zoezi la uzinduzi wa jezi. Lakini kwa ufupi tu nielezee jezi yetu msimu huu. Tuna jezi tatu kama ilivyo kawaida ambayo imetengenezwa na Jerut kwa ushirikiano mkubwa wa Diadora. Kwa hiyo kwenye jezi zetu itaonekana nembo ya Jerut ambaye ndiyo mdhamini mkuu ama mzabuni mkuu kwenye eneo la jezi, lakini tutakuwa na nembo ya Diadora ambao wao ndio wamedesign na wamezalisha na kutengeneza jezi zetu. Miaka ya huko nyuma mzabuni alikuwa ana designer wake, ana zabuni, ana buni, ana design, alafu baada hapo inakwenda kuprintiwa. Safari hii kuanzia kwenye mchoro kuja kwenye designing na kuja kwenye printing, kazi yote hiyo imefanyika nchini Italia kwenye makao makuu ya Diadora. Kwa kusema ni kwamba jezi ya mnyama safari hii inatoka Italia. Haki ya Mungu, Jeruti. Kwa jezi inatoka Italia kwenye makao makuu ya Diadora na tayari zimeshaanza kuwasili hapa nchini Tanzania, na tarehe 27 mzigo wote utakuwa madukani kuwafikia wanasimba. Tuna jezi za aina tatu. Tuna nyekundu ambao ni rangi mama ya Simba Sports Club, tuna nyeupe ambayo ni rangi ya ugenini, alafu tuna third kit ambayo kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukivaa rangi ya blue na imekuwa ni rangi pendo kweli kweli kwa wanasimba. Kwa mwaka huu tutakuwa na rangi hizo tatu, na niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba mnaonifuatilia hivi sasa, jezi ya mwaka huu, jezi tunayoenda kuvaa mwaka huu, jezi ya msimu huu, hakuna binadamu yeyote katika sisi tuliokuwa hai tumewahi kuona jezi nzuri ya kiwango hicho. Nani kachelewa huyo? Shakosa utamu huyo. Hakuna kiumbe yoyote ambaye ameshawahi kuona jezi nzuri katika maisha yake kama hii ambayo tunakwenda kuivaa safari hii. Na kama mtu ana moyo mdogo kwa uzuri wa jezi zetu, Anaweza akaiona akazimia. Mmeguna eh? Jezi ya safari hii ndugu zanguni ina ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi kali vibaya mno. Jayrutty amefanya kufuru ya hatari kwenye hiyo jezi. Diadora mwenyewe alikuwa haamini kama hii jezi inakwenda Afrika. Jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ndugu zanguni wana Simba, kila mtu aandae 45,000 yake kwa ajili ya kumiliki hii jezi. Na jezi itazinduliwa usiku, yani around saa 2, saa 3, saa 1 hivi jezi itakuwa imeshazinduliwa. Yani inatakiwa tukiamka asubuhi ya tarehe 27 wewe upo ndani ya jezi yako mpya unapita nayo mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakosa vitu vingi sana kwa kujifanya mko neutral. Kwamba nyinyi hamwezi kuvaa jezi za club. Mnakosa vitu vingi mno, nawaambia. Vaeni jezi ya Simba mtanishukuru. Jambo la mwisho, tayari tumeshatangaza mchakato wa pre-order. Na katikati hapa tukaona watu wengine na wenyewe wanatangaza pre-order ya jezi ya Simba. Niseme kwa kinywa kipana ya kwamba mwenye haki, mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa kutangaza pre-order ya jezi za Simba Sports Club nchini Tanzania ni Jayrutty Investment East African Company pekee. Haruhusiwi mtu yeyote kuandikisha wala kuchukua pre-order. Anayeruhusiwa ni Jayrutty pekee, na tayari mchakato umeshaanza wa kuandikisha pre-order. Na niwaambie tu, mmiminiko wa wafanyabiashara kuchukua jezi za Simba ama kuweka oda ya jezi za Simba ni mkubwa vibaya mno. Kama bado hujaweka oda yako, basi huu ndio wakati wako wa kuweka oda yako kwa ajili ya jezi. Usisubiri izinduliwe alafu ndo uanze kuiangalia, ila inauzika, ndo uanze kuweka pre-order. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Oda yako weka mapema. Dhamana ni mimi hapa nakwambia, jezi ya mwaka huu ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Usisubiri uone ndio ufanye maamuzi. Weka hela yako hapo, utakuja kunishukuru kwenye faida utakayoipata. Kwa hiyo yoyote ambaye atabainika anaendesha zoezi la pre-order, sheria iko mikononi. Tutamchukulia sheria kulingana na vile ambavyo sisi tutaona inafaa. Unaruhusiwa kuweka pre-order kwa kiwango unachotaka wewe kuanzia pisi 600. Kwa hiyo ukitaka tukupe kontena 3, kontena 4, ni wewe tu na msuli wako, lakini hauruhusiwi kuandikisha pre-order kwa sababu mwenye hiyo haki ni sisi Jayrutty Investment East African Company Limited. Lakini wapo wafanyabiashara hasa wale wadogo wenye mitaji midogo ambao wamekuwa wakitoa maoni yao ya kwamba pre-order mzigo ni mkubwa sana, tuchushieni hata tufanye pisi 200, pisi 300. Maoni yao tumeyachukua, tunakwenda kumshauri tajiri Bwana Joseph ambaye ni mkurugenzi wa Jayrutty. Akikubali, akiona inafaa, ataamua kushusha pre-order. Lakini kwa sasa as it stand, pre-order ni kuanzia pisi 600. Na tunafanya hivi kwa sababu tunaweka standard ambayo ni standard ya hadhi ya mwanasimba. Wewe mfanyabiashara, tafuta namna yeyote ya kununua jezi ya Simba. Kama mnaweza kuchanga, changeni, lakini changa na mtu mwaminifu, sio kachanga na mtu mjanja mjanja alafu akachukua akala nyoya.
Changa na mtu mwaminifu. Yaani fanya chochote unachoweza kufanya, njoo uchukue pisi zako kwa namna ambavyo muuzaji wa jezi ameweka mpangilio huo. La mwisho ni ambao nilisahau, kwenye usiku wetu wa Superdome pale Masaki tutakuwa na matukio mengi as I mentioned, lakini tutakwenda kuipata historia ya Simba Sports Club ya mwaka 1979, na tumemchukua gwiji la habari Mzee Tido Mhando kwa ajili ya kuja kutusimulia nini kilitokea, kitu gani kilikuwepo mwaka 1979, yeye akiwa mwandishi mdogo kama ninyi hivi, Simba Sports Club ikicheza mechi na Mufulira Wanderers, tukafa goli 4 shamba la bibi, uwanja Uhuru, tukaenda Zambia tukapindua matokeo, tukampiga mtu bao 5-0. Historia hiyo kuanzia mechi ya hapa nyumbani ambayo Tido Mhando ndio alikuwa Baraka Mpenja wa hiyo mechi, yani alikuwa commentator, alikuwa commentator wa hiyo mechi kupitia Radio Tanzania mpaka mechi ya mwisho. Takwenda kuipata hiyo historia pale ukumbini, na tunafanya hivi kwa ajili ya kuwarithisha nyinyi vijana wadogo mambo makubwa ambayo Simba Sports Club amewahi kuyafanya hapa barani Afrika. Kwa hiyo kutakuwa kuna hiyo hadithi ikihadithiwa pale ukumbini kwa ajili ya kuwaburudisha wana Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nimefikia tamati. Kama kutakuwa kuna maswali, kama hakutakuwa na maswali, basi niwatakia asubuhi njema, na wiki ijayo Mungu akipenda tutakuwa na mkutano mwingine tena, msichoke, kwa ajili ya kuzungumzia maandalizi ya Simba Day kwa ujumla wake. Karibuni.